Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Kandege, jiandaa Mheshimiwa Zedi, jiandaa Mheshimiwa Katimba.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niwe mchangiaji wa pili katika mswada ulioletwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya na kuweza kusimama leo nikiwa na afya njema. Kipekee naomba nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake na kazi kubwa anayofanya kwa Watanzania. Naomba pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu yote ya Wizara ya Fedha ambao hakika wametuletea mswada huu katika kipindi ambacho ni kipindi cha mwafaka, kipindi ambacho Tanzania tunatakiwa kukimbia. Tumetembea kwa muda mrefu, ni wajibu wetu tuanze kukimbia kama taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichangie katika maeneo mawili kama ifuatavyo. La kwanza ni hili ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti amelisemea na sisi kama kamati tumesema kuhusiana na PPPP Facilitation Fund kwa maana ya kifungu cha 10 mabano A na B. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wetu wa miaka mitano sisi kama taifa tunatarajia mchango kutoka katika private sector kama engine ya growth of economy isipungue trilioni 21. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ili mchango huu uweze kupatikana kwa matarajio na matamanio yetu, ni ukweli usiopingika kwamba lazima PPP Center iwe na uwezo wa kufanya maandiko, kufanya feasibility study ili maandiko hayo yaweze kwenda kuuzwa, na ndipo tutakaweza kupata hiyo trilioni 21 ikichangiwa. Na naomba nipongeze nia njema ya kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakuwa kituo cha umahiri ambao utahakikisha maandiko yanachambuliwa vizuri, yale yote ambayo yanaonekana kwamba yana appetite ya kibiashara, basi ni wito nitoe kwa Watanzania, tuanzie sisi Watanzania, sekta binafsi kwa kupitia TPSF, ni wakati mwafaka baada ya marekebisho ya sheria hii. Yale yote ambayo yalikuwa yanaonekana kama makando kando, hakika serikali ya Mheshimiwa Samia imeenda kuyaondoa. Ni wajibu wetu tuhakikishe kwamba tunachangamkia fursa hii. Ni matarajio makubwa mchango kutoka kwenye sekta binafsi utaanza kuonekana, na ni wakati umefika kwa Watanzania. Tuache kuwa watizamaji, tuhakikishe kwamba tunachangamkia fursa ambayo Mwenyezi Mungu ameziweka katika taifa la kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya marekebisho ya mswada huu ambao naamini leo wabunge tutaenda kupitisha kwa kishindo na utekelezaji wake uanze, naomba niitake serikali na iombe kwa kushirikiana na PPP Center, Wizara ya Uchukuzi na Uwekezaji, muande katika maeneo yafuatayo. La kwanza, ili bandari yetu ya Dar es Salaam iweze kufanya kazi ambayo sisi wote tunakusudia Watanzania, ni pale ambapo tutaadresi mizigo mingi ambayo inaenda Kongo ya DRC kwenda Katanga kwa kupitia Ziwa Tanganyika, kwa kupitia Kasanga Port. Sasa mkatafute wabia ambao watakuwa tayari kujenga barabara upande wa pili wa Kongo ili twende Kongo ya Lubumbashi ambako mizigo asilimia zaidi ya 80 ya mzigo wote wa Kongo unapatikana kule. Katika mafanikio ambayo natarajia tuyafanye kwa haraka ni kuanza kuchuma haya matunda ambayo yako low hanging fruits. Kwa utaratibu huu na maboresho ambayo yanaenda kufanyika, niombe serikali pasi na kuchelewa, Wizara ya Fedha, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kushirikiana na hiki kituo cha PPP Center, twende duniani tukatafute watu ambao wana fedha, kwa sababu mradi huu economically unaonekana kwamba ni viable. Kwa malori ambayo yanalazimika kupita Zambia kwenda mpaka Kasumbalesa kule, kila anapopita Zambia anaacha dola 700 kwa kila truck moja. Sasa ni hakika kwamba tukifungua njia hii kwa kupitia Kasanga, tukichaji malori dola 300, hakika kwanza tutakuwa tumepunguza umbali kwenda huko ambako tunafuata mzigo. Wakati huo huo sisi kama taifa fedha hizi itaingia na mradi huu unaweza kulipa kwa muda mfupi sana.
Na baada ya kumaliza eneo hilo ambalo nashauri tuanze nalo, ni vizuri pia serikali mkafikiria namna ya maboresho katika reli yetu ya Tazara na kipande cha kutoka Tunduma kwenda Kasanga boda. Naamini kuna watu watakuwa wako tayari kuwekeza katika kipande hichi. Hakika tutakuwa tunafungua taifa kwa ujumla, Tanzania yetu itakuwa imeunganishwa, na baada ya hapo tutahamia kusini kule, nako kuna appetite kwa wafanyabiashara kuwekeza katika kipande hiki. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kupongeza serikali kwamba imeleta mabadiliko haya, maboresho ya sheria hii kwa wakati mwafaka. Tuchangamke wa Tanzania, tuache kupiga maneno, tuende kutenda. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante.
Asante.